Tumeingia katika mwenge wa kaunti kidogo tu. Vijana wamehimizwa kukumbatia tamaduni za jamii mbalimbali ili kuendeleza utangamano nchini. Kwenye hafla ya kitamaduni iliyofanyika katika kaunti ya Makueni, maonyesho ya utamaduni wa jamii mbalimbali ikiwa ni pamoja na vyakula asili na densi ziliandaliwa, huku vijana wakipata mafunzo kuhusu utamaduni. Michael Mutinda anaarifu.
Hafla hii ilijumuisha vyakula vya kiasili vya jamii mbalimbali, wanafunzi wakikongamana kufurahia maandalizi ya kiasili. Baadaye ilikuwa burudani na nyimbo za kitamaduni kutoka kwa jamii mbalimbali kutoka maeneo ya kaskazini mwa nchi, densi ya jamii ya Wamaasai, sherehe hii ikiwapa furaha tele.
See, the normal food for the Maasai are meat, the herbs, milk. That's the staple food for the Maasai.
Culture has faded away, and my message to the youth that embrace your culture, love your culture, and just continue being the way you are, the way our grandfathers and our grandparents were.
Jaribu kuonyesha kuwa all tribes tuweza pata siku tuoneshe kila mmoja vile tribe different zaishi, tuweze ku cope up with their tribe. At least hata tukazunguka around the world, we can still tujue tribe fulani iko na nini na nini na nini. Hiyo tusaidia hata mentally, tuwajua place unayoenda iko hivi na hivi na hivi na hivi.
Tuna mambo mengi ambayo tunasherekea kwa pamoja, hasa cultural diversity ni utofauti wetu, alafu tunasherekea pia our core values ambazo tunashikilia hapa.
Sherehe hizo za kitamaduni zikitumiwa kuleta utangamano katika jamii. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.